Haleluya, mtu wa Mungu. Tazama ni wakati mwingine tena na kujia. Bwana Yesu asifiwe. Taka niongee kwa uchache sana. Sema kanisani pamekuwa kama danguro. Kanisa ya sasa ya kizazi hiki kwa kipande kikubwa yamekuwa kama danguro. Kama danguro. Kuvaa vyovyote sasa imekuwa ni kama ndo maisha, ni kama ndo kawaida. Kuishi vyovyote imekuwa ni kama ndo kawaida. Lakini nasema kanisani pamekuwa kama danguro, hali ambayo wakina Petro hatuwaoni wakiwa na maisha yale haya ya sasa, ambayo kuvaa vyovyote, kuishi vyovyote imekuwa ni kama ndo maisha. Sema kanisani pamekuwa kama danguro. Hali ya kuvaa vyovyote, kuishi vyovyote imekuwa ni kama ni kawaida. Kitu ambacho si kawaida ni shetani tu kafumba macho wengi, kipande kikubwa kawafumba macho wengi wachungaji. Imekuwa ni vigumu sana kugundua na kutambua, kwa sababu kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake, wote lazima watumbukie shimoni. Sema pamekuwa kama danguro, ni hautaona maombi humo, hautaona maombi humo, hautaona watu wakilindima kwa maombi siku zote humo. Tona siku zote ni siku kaza wa kaza ni mazoezi na nyimbo na stepu za kuzimu. Hautaona watu wakilindima na maombi humo. Sema kanisani pamekuwa kama danguro, pamekuwa kama danguro ambalo kwa kuta watu wakiishi holela, wakiishi vyovyote, wakivaa vyovyote, sasa imekuwa ni kawaida. Kwa kuta watu wakivaa kikahaba, sasa imekuwa ni kawaida, kitu ambacho anayefurahia sana si Mungu, anayefurahia sana ni shetani. Nyuma yake yupo shetani anayefurahia na kuchochea sana na kuonesha sana watu Bwana anautazama moyo tu, anautazama moyo tu. Hali ya wengi ambao ni wapagani, ni wapagani watupu ambao hujitetea, hujibariki kwa sura hiyo na kwa namna hiyo na kwa picha hiyo. Sema kanisani pamekuwa kama danguro. Kanisani sasa imekuwa sio nyumba ya sala, sio nyumba ya maombi, imekuwa ni nyumba ya kujifunzia stepu za kuzimu humo. Imekuwa ni nyumba kwa ajili ya kuimba tu humo. Ndio maana kipande kikubwa kukuta humo watu wakiwa wanakemeana mabaya fulani, wanakemeana machafu fulani, wanakemeana maisha fulani ya holela. Imekuwa ni kazi sana, ni vigumu sana akijitokeza mtu akakemea mabaya fulani, akakemea, basi huyo anaambiwa hana hekima, huyo anaambiwa hana hekima. Mimi nachosema kwamba kanisani pamekuwa kama danguro, kama danguro. Imekuwa ni vigumu sana kukuta kanisa watu wakilindima kwa maombi humo siku zote, watu wakimgoja Bwana kwa maombi humo siku zote. Basi utakuta tu ni makufuri siku zote yakiwa yamefungwa siku zote. Nasema kanisani pamekuwa kama, tukiangalia baba zetu wa imani hawakuwa, hautaona wakiwa na mazoezi fulani tu ya kwaya humo, hautaona, utaona ni nyumba walizifanya zikawa nyumba, ni nyumba za sala, nyumba za maombi humo ndani. Ukiangalia wakina Shadrach, Meshach na Abednego, ukiangalia wakina Danieli, ukiangalia mitume, ukiangalia unaona kabisa hawakuwa na nyumba kwa ajili ya kujifunzia kwaya humo ndani, bali ilikuwa ni nyumba ya sala, nyumba ya maombi humo ndani. Imekuwa ni vigumu, ndo maana kwa kipande kikubwa wengi sana kijitokeza mtu akikemea maovu fulani, huyo atainukiwa juu na kusema Umeleta imani ngeni, umeleta mambo ambayo hatukuyazoea. Biblia ndo mwalimu mkuu kuliko mwalimu mwingine yoyote. Biblia ndo mwalimu mkuu kuliko mwalimu mwingine yoyote yoyote yoyote. Ukiangalia hapa Mathayo sura ya 21 ule mstari wa 13 sema, kanisani pamekuwa kama danguro, kwani vigumu kukuta watu wakilindima kwa maombi humo, wakimgoja Bwana kwa maombi humo siku zote, siku zote. Mathayo 21 mstari wa 13 anasema, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi, bali nyinyi mmeifanya kuwa nyumba ya mazoezi na kwaya, bali ninyi mmeifanya kuwa ni nyumba ya mazoezi ya kuimbia humo. Hamjaifanya kuwa nyumba ya sala, nyumba ya maombi, nyumba ya kukemeana maovu na machafu na mabaya yanayotendwa na watu. Ukiangalia tena pale pale, huyu Biblia ndo mwalimu mkuu kuliko mwalimu mwingine yoyote. Nenda chuo chochote, soma theolojia yoyote, Biblia ndo mwalimu mkuu kuliko mwalimu mwingine yoyote yoyote. Luka sura ya 19 na ule mstari wa 46 anasema, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango, kuwa nyumba ya mazoezi na kwaya humo. Hautaona watu wakilindima na maombi humo, hautaona watu wakilindima na maombi humo wakikemeana, bali utaona tu ni nyumba ya kusifiana, ni nyumba ya kusifiana, ni kanisa la kusifiana, ni kanisa la kutabiriana mema humo, ni kanisa la mazoezi na kwaya na stepu za kuzimu. Ndio maana sasa imekuwa ni vigumu sana kuikuta kwaya ambayo ina nidhamu kubwa kwenye maombi kila siku. Ni vigumu sana kuikuta kwaya ambayo ina nidhamu kubwa kwenye maombi kila siku. Kwa kipande kikubwa utakuta wengi ni viburi, wengi wamejaa viburi, viburi kujiona, wengi wamejaa viburi buri kwamba sisi ndo kwaya kubwa, sisi ndo kwaya tulioshika kanisa, usitukemee, ukitukemea tukiondoka sisi basi waumini wataondoka. Na maana imekuwa ni vigumu sana sana sana. Kati tukiangalia nyuma, walikuwa na nidhamu kubwa kwenye maombi. Ndio maana leo hii nyimbo zao zinaishi sana, zinaishi sana. Nyimbo zao zimejaa neema sana. Nyimbo zao zimejaa mafuta sana. Aya, ukiangalia Mathayo hiyo Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 anasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Hapana, Mathayo ni wapi hapa? Luka sura 18 mstari wa kwanza anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Wapi? Kuombea wapi? Hajasema imewapasa kufanya mazoezi siku zote, wala kusifiana humo ndani siku zote, bali ni nyumba ya Baba yangu, ni nyumba ya sala. Ndio maana alipowakuta wanauziana uziana mle, wanauziana uziana mle, wamejaa wanyang'anyi, akaenda akaparanganyua paranganyua vyote, akawaambia nyumba yangu ni nyumba ya sala, nyumba yangu ni nyumba ya sala.
Ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kanisani pamekuwa kama dangulo. Mimi nakwambia mtu wa Mungu kwamba hebu amua sasa, anza wewe, anza wewe, jaribu, anza wewe kuleta sura ya kanisa lilitakiwa liwaje, lilitakiwa litumikaje. Tunaowasoma walitumia kanisa kwa sura hiyo na kwa picha hii ambayo Yesu kaisema hapa, nyumba yangu itaitwa ni nyumba ya sala, itakuwa ni nyumba ya sala. Ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Ndio maana kipande kikubwa, wengi, kipande kikubwa kwaya zimekosa nidhamu, nidhamu ya kuomba, ya maombi, nidhamu ya maombi ya kukemeana wazi wazi. Ndio maana kipande kikubwa tunasikia kwaya nyingi zina kesi za hapa na pale. Tasikia mwanakwaya huyu ana kesi hii, mwanakwaya huyu kaanguka, mwanakwaya huyu kazini na yule, mwanakwaya huyu kazini na yule, katembea na yule, anatembea na yule, anatembea na mme wa mtu, anatembea na mke wa mtu. Tunasikia sikia hayo kwa sababu zimekosa mfumo ambao baba zetu wa imani waishi nao, waliuishi huo. Kugeuka na kubadilika inawezekana. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake, kwa maana heri atakaye tukanwa, atakayepigwa, atakayetekwa, atakayeteswa ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana, naam apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.